Pambano la kihistoria la uzito wa juu kabisa kati ya Tyson Fury pamoja na OLEKSANDR USYK litafanyika. Hiyo ni kwa mujibu wa promota nyota kabisa Frank Warren alipozungumza hivi karibuni. Huyu ni promota wa Fury, Tyson Fury. Siku ya Jumamosi usiku, OLEKSANDR USYK alifanikiwa kuyatetea mataji yake ya WBA, WBO na IBF kwa kumshinda kwa pointi za majaji wawili dhidi ya bondia Anthony Joshua, pambano ambalo lilifanyika huko nchini Saudi Arabia. Kama unakumbuka, mapema mwezi huu Tyson Fury alitangaza nia ya kustaafu masumbwi, lakini baada ya ushindi wa Usyk ameonyesha nia ya kurudi tena ulingoni kupambana naye. Pambano la Fury na Usyk kweli litakuwa zuri sana. Ni pambano ambalo nafikiri litafanyika kwa sababu pande zote mbili wangependa kuona linafanyika, alisema promota huyo Warren. Lennox Lewis ndiye bingwa wa mwisho asiyepigwa katika uzito wa juu kabisa, na hiyo ilikuwa mara baada ya kumchapa Evander Holyfield. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1999, ambapo tangu mwaka 2007 ubingwa wa bondia asiyepigwa wa uzani wa juu umeliongeza taji la WBO. Hakuna pambano lililohusisha mikanda yote minne. Bondia Tyson Fury amecheza mapambano 33 bila kupoteza. OLEKSANDR USYK yeye amecheza mapambano 20 bila kupoteza. Unafikiria nani atakuwa bingwa mpya asiyepigwa? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kutufuata katika peji zetu za Instagram 1news Tz kwa kufuata maelezo au description hapo chini kwa kubofya linki, na zitakupeleka moja kwa moja katika Facebook, Instagram na Twitter ya 1news Tz.